Pia kuanzishwa kwa chuo hiki ambapo kunajumuisha vyama ambavyo vilishiriki katika harakati za ukombozi itakuwa ni kichocheo cha mwelekeo mwingine wa kushirikiana katika masuala ya kiuchumi na maendeleo ya kisiasa. Tanzania tulishiriki katika ukombozi, lakini sasa ni wakati wa kujenga ukombozi wa maendeleo wa kiuchumi. Kwa hiyo chuo hiki nina uhakika kitatoa mchango mkubwa katika direction hiyo. Ndugu zangu viongozi, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii kuwapongeza wale wote waliobuni wazo la kuanzisha chuo hiki. Lakini kwa namna ya pekee kabisa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na vyama vyetu vyote sita, napenda kutoa shukrani nyingi sana kwa ndugu zetu na marafiki zetu wa Chama cha Kikomunisti cha Watu wa China ambao wamekubali kutujengea chuo hiki. Kama mlivyosikia, ujenzi wa chuo hiki utagharimu dola za Marekani milioni 45, sawa na takribani zaidi ya bilioni 100 za Tanzania. Fedha zote hizo ni ufadhili wa ndugu zetu, marafiki zetu wa China, pamoja na kushirikiana na hizi nchi sita. Tunawashukuru sana. Na niseme tu kwamba Chama cha Kikomunisti cha China na nchi ya China kwa ujumla ni marafiki zetu wa muda mrefu, wa muda mrefu sana. Tumekuwa tukishirikiana na ndugu zetu hawa kwenye mambo mengi sana. Tangu enzi za harakati za ukombozi, walitupatia silaha na vifaa vya kijeshi kwa ajili ya kuendesha mapambano ya ukombozi. Walitoa mafunzo kwa wapigania uhuru na kuwafundisha masuala ya itikadi na propaganda ambazo ziliwapa hamasa wapigania uhuru kuendelea na mapambano. Baada ya uhuru, China imeendelea kushirikiana na nchi zetu na kutupatia misaada mbalimbali. Sisi Tanzania ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa misaada kutoka China. Reli ya Tazara inayounganisha nchi yetu na marafiki zetu wa Zambia ni miongoni mwa misaada mikubwa ambayo China imetoa kwa nchi yetu. Tunawashukuru sana wa China, asanteni sana. Nimefurahi kwenye tukio hili tunaye Mheshimiwa Tao, mkuu wa kitengo cha mambo ya nje na Chama cha Kikomunisti cha China. Tunakushukuru kwa kuungana nasi kwenye tukio hili. Tunakushukuru sana. Na kwa niaba ya vyama vyetu sita, tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa Chama cha Kikomunisti cha Watu wa China CPC pamoja na serikali na watu wa China kwa ujumla kwa kutujengea na kutoa ushirikiano mkubwa katika kuanzishwa kwa chuo hiki. Ni msaada mkubwa wenye heshima kubwa. Tunaithamini sana misaada mnayotupatia na tunaahidi tutaendelea kuenzi urafiki wetu. Ndugu wageni, mabibi na mabwana, napenda pia kutumia fursa hii kuvishukuru sana vyama rafiki vya CCM, yaani ANC, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU PF kwa kukubali chuo hiki kijengwe hapa nchini kwetu, kijengwe kwa watani zangu hapa Kibaha. Chuo hiki kingeweza kujengwa mahali popote ndani ya nchi zetu sita, lakini mmetupa heshima, kijengwe hapa nchini. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana na tutaenzi heshima mliotupa, na ni imani yangu kuwa mmetupatia heshima hii kwa kutambua mchango wa nchi yetu katika harakati za ukombozi wa bara letu. Napenda pia nivipongeze vyama vyetu sita kwa kuamua kukipa chuo hiki jina la Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa letu, aliyeshiriki kikamilifu katika ukombozi wa bara la Afrika. Huu ni uamuzi wa busara na umakini na unatuakisi madhumuni ya kujenga chuo hiki. Mwalimu Nyerere ni mmoja wa viongozi bora, imara, madhubuti, mtetezi wa wanyonge, mwana mapinduzi na muumini mzuri wa itikadi na falsafa za Uafrika.
yani Pan-Africanism, kuwahi kutokea katika bara letu. Sisi Tanzania tunajivunia sana Mwalimu Nyerere kuwa baba yetu wa taifa letu. Kama sote tujuavyo, Mwalimu Nyerere alitoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi wa bara letu. Hivyo basi ni wazi kuwa kukipa chuo hiki jina lake ni jambo sahihi. Anastahili kabisa heshima hii. Nimefurahi kuona kuwa katika shughuli hii tunaye mwakilishi kutoka familia ya Mwalimu Nyerere. Nafikiri yupo. Naomba asimame ndugu Makongoro Nyerere. Tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa familia ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Nina imani kubwa kuwa watumishi na wanafunzi wa chuo hiki wataenzi mambo yote mazuri ya baba wa taifa. Lakini tunashukuru pia kwa familia kwa kukubali kulitumia jina la Mwalimu Nyerere katika chuo hiki. Asanteni sana. Mwisho, kuhusu shukrani, napenda kutumia fursa hii kukishukuru chama changu cha Mapinduzi CCM, chama tawala, kwa kukubali kutoa eneo la kujenga chuo hiki bure. Kama mjuavyo, eneo hili la hapa lilipo lilikuwa mali ya CCM. Hivyo nakipongeza chama changu kwa kulitoa bure. Bila shaka nasi tumemwenzi mwenyekiti wetu wa kwanza vizuri. Kama nilivyosema, nawashukuru sana pia Mheshimiwa Mzee Kikwete, Mzee Mangula na Mzee Kinana kwa kulianzisha swala hili wakati walipokuwa madarakani. Napenda pia kuwashukuru wengine wote walioshiriki kikamilifu hadi tumefikia hapa. Ndugu makatibu wakuu wa vyama vyetu sita, waheshimiwa viongozi wengine mlioko, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo sio siku ya hotuba. Tupo hapa ili kuweka jiwe la msingi la chuo cha uongozi cha Mwalimu Nyerere. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu niseme masuala yafuatayo. Kwanza, tumesikia kuwa ujenzi wa chuo hiki unatarajiwa kukamilika katika kipindi cha miaka miwili. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwaomba makatibu wakuu wa vyama sita kukamilika na kukamilisha haraka masuala mengine yote ili ujenzi utakapokamilika tu chuo kianze kufanya kazi. Kamilisheni masuala ya mitaala ya chuo, ajira za watumishi hususan wakufunzi, pamoja na masuala mengine muhimu ikiwepo upatikanaji wa fedha za kuendesha chuo hiki. Tusisubiri mpaka ujenzi ukamilike ndipo tuanze kukimbizana. Tukamilishe taratibu zote mapema. Na tumie fursa hii pia kumuomba mkandarasi atekeleze mradi huu haraka, ikiwezekana akamilishe kabla ya muda aliyopangwa. Hakuna sababu ya kuchelewa wakati fedha zipo. Akamilishe mapema. Lakini nimuombe pia mkandarasi asihangaike kutafuta watu wa kutoka maeneo mengine. Wananchi wa hapa hapa washiriki katika ujenzi ili waweze kupata faida ya mradi huu kutengenezwa hapa Kibaha. Mradi huu ni mkubwa, na niwaombe wananchi, wakina mama, wakina baba, vijana na wazee watakaofanikiwa kupata kazi hapa wasifanye ule mchezo mbaya mbaya wa kuiba mafuta, kuchukua chukua tunondo na kadhalika, kwa sababu wapo watu wana imani kwamba Wachina saa nyingine jua likiwaka huwa hawaoni. Watakaoshiriki kujenga hapa wanaona kikamilifu hata jua likiwaka. Kwa hiyo niwaombe muchukue huu mradi kama wenu, na niombe uongozi wa chama na uongozi wa serikali katika mkoa huu na eneo hili la Kibaha watusaidie katika ulinzi mahususi wa rasilimali hii ili mradi huu uweze kukamilika mapema. Lakini pia kwa uongozi wa mkoa, na nimefurahi kumuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa, chuo hiki kitakuwa cha kimataifa. Haiwezekani baada ya chuo hiki kikakamilika watu wao wanakuja na barabara ya vumbi mpaka hapa. Na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi ni Magufuli aliyewahi kuwa waziri wa ujenzi. Nitashangaa sana. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wataalamu wengine wanaohusu masuala ya barabara, muanze kufanya feasibility study na detailed design ya mahali ambapo mtalipitisha barabara hili, barabara kubwa lenye kuja kwenye chuo hiki. Ninafahamu inawezekana mkilipitisha mahali panapotakiwa kupita, kuna watu wamejenga nyumba zao, inaweza kuwa ikawa tatizo. Kwa hiyo mlipitishe mahali ambapo haitaathiri wananchi waliojenga nyumba zao. Ikiwezekana mnaweza mkatumia barabara la zamani na mkapata connection na barabara kubwa. Haya yote ninawaachia ninyi. Lakini nataka siku tutakapokuja kufungua chuo hiki, tutakapowaalika makatibu wakuu wa vyama hivi, tutakapowaalika viongozi wa vyama hivi sita na marafiki zetu wa China kuja hapa, mchango wa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi iwe ni kutengeneza barabara ya lami ambayo wananchi wa hapa Kibaha nao watafaidika nayo na watafanya biashara na ujio wa chuo hiki.